Kama kwenye biashara yako mauzo yameshuka sana, wateja wengi wanakuja kuulizia bidhaa lakini hawanunui. Kabla haujaanza biashara yako asubuhi, simama kwenye ofisi yako na tamka maneno haya matatu, na nakuhakikishia utakapotamka maneno haya matatu, mauzo yako na biashara yako itabadilika mara moja. Neno la kwanza tamka: Mungu bariki kazi ya mikono yangu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 na mstari wa 12 inasema, Bwana atakufungulia hazina iliyo njema na kuzibariki kazi zote za mikono yako. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, siku ya leo ninapoanza kufanya biashara yangu ya vipodozi, biashara yangu ya saluni, ninaomba ukaibariki kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Na neno la pili tamka: Mungu nifungulie milango ya kibali. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 8 inasema, tazama nimeweka mbele yako mlango uliofunguka wala hakuna awezaye kuufunga. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaomba nifungulie milango ya kibali, wateja wakapate kuja, na sio kuja tu na kuulizia, bali wakapate kununua bidhaa zangu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na jambo la tatu, tamka mafanikio juu ya kazi au biashara unayokwenda kuifanya. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa pili inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Kwa hiyo utaingia kwenye maombi utasema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, siku ya leo natamka mafanikio juu ya kazi nilionayo, natamka mafanikio juu ya biashara nilionayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Na nakuhakikishia utakapotamka maneno hayo matatu, mafanikio na baraka vitaambatana kwenye biashara yako.